Hao ambao wanaenda kasino ni kina nani? Na sasa unasikia kuna mastaa ambao mara nyingi waga ni watu wa kasino wanacheza kamari na vitu kama hivyo. Labda ni kina nani ambao wanaenda kumwaga hela kasino Dudu Baya?
Wapo wanaoenda kasino, wapo wasanii wengi wa Bongo Movie hawa mabinti zetu wa Bongo Movie wako sana kasino, wa kiume wapo sana kasino, kina Baba Levo, akina Ray Vanny, wakina Harmonize ndio wanapiganaga kasino huku, unaona. Sasa na wanatofautiana kwa sababu kasino ni kuna watu wanaocheza matajiri. Sasa akishinda pesa kuna ile kuwagawia wale machawa wa pembeni, ndio maana hata ile waliogawiwa wakaigombania kina Baba Levo na nani na Harmonize, kwa sababu tajiri alikuwa hivyo nini ameshinda. Kwa hiyo kasino kuna watu wanaenda hawana kipato. Kasino ilivyo, mimi si ni tajiri, ukichukua tu token kucheza hivi, chakula na kinywaji ni bure. Chakula unagewa na kasino kwa sababu unacheza nini? Unacheza, kwa hiyo hicho chakula kipo. So kama mimi nimetoka nyumbani kwangu nimeshiba, kile chakula sasa ndio wanakula hawa mbwa hawa machawa hawa. Ndio maana Baba Levo ana tumbo kubwa kwa sababu ya chakula hicho cha kasino. Sio, umeelewa point? Ukienda ukiingia kasino ukanunua token kucheza, kinywaji na chakula ni bure. So wewe umetoka nyumbani umeshiba, wewe ni tajiri unacheza. Kwa hiyo ile vinywaji vyako ndio unaambia wale machawa wanywe, ndio kuna vijana ambao kazi yao wanashinda kasino tu, hata hela ya kucheza wanasubiri watu wacheze, wale chakula chao wanywe pombe zao na wagawiwe hela ya kwenda kuamkia asubuhi.
Okay. Dudu Baya, kwanza mimi labda ningekupongeza kwa sababu umetupa mpya ambao sisi wenyewe tulikuwa tujui kuhusiana na tumbo la Baba Levo kwamba ni kubwa kwa sababu ya kula vyakula vya kasino. Labda ukiangalia Baba Levo ni kwamba hana pesa za kujinunulia chakula kwa sababu ule ni anatangaza Wasafi pale kwa kakako Diamond Platinumz, mdogo wako Diamond Platinumz, na analipwa fedha, lakini pia tunaona anapata maadili manono na ubalozi na vitu kama hivyo. Vipi? Yeye ni wakwenda kweli kuzengea vyakula vya kasino vya matajiri?
Baba Levo hawezi kushindwa kupata pesa ya kula. Toka Kigoma hajaja hata Dar es Salaam alikuwa anakula. Mpaka amemzaa huyo Levo, huyo mtoto wake anakula. Mpaka akawa diwani, akaenda jela kwa upumbavu wake anakula. Kaja kwenye Bongo Flava anapiga show anakula. Kwa hiyo jambo la kupata hela ya kula ya kuvaa Baba Levo sio shida. Kama wewe ni mlafi tu toka umezaliwa, ni wewe ni lafi. Yaani ukimkuta huyo ana chakula umo, ukikuta huyo ana hii, na ndio maana unaona hapa mjini hapa vijana, akikuta kuna bia hii yumo, akikuta kuna konya yumo, akikuta pombe hii, yani yeye kama mbwa mwenye, yani kama limbwa hivi. Shana sasa, na ndio maana Baba Levo anashinda sana hata kwa shishi pale, ni kwa sababu anaona masufuria ya misosi. Kwa hiyo Baba Levo ana ugonjwa wa ulafi, sio hana hela ya kula. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kala mara 10 kwa siku. Mimi siwezi kula. Kwa mfano kama sasa hivi nafanya sana mazoezi ya tumbo, ni kila tu mara moja. Kama sasa hivi nyinyi mmenikuta hapa, si mmenikuta na kunywa soda tu. Maji na soda. Kwa hiyo naweza nikakaa mpaka saa 10, ni kila saa 10 sili tena mpaka kesho, sababu tumbo langu tayari limesharudi ndani, limeshakuwa gumu. So lakini kuna watu hawezi siku ikapita hajala mara 10.